Wewe unafikiri kwa nini mambo yako yanaharibika? Kwamba una akili? Akili unayo, fursa unazo, upambani, unapambana. Nini sasa? No protection. Wewe hii dunia, mimi jamani, mimi natembea huu mji mimi natembea usiku. Mtu anayetoka Kagera anakuja Dar es Salaam, anakuja na ilizi. Kuna ilizi kutoka Mara, kuna ilizi kutoka Mwanza. Huko inakuja da ilizi. Tunaona hapa juzi walikuwa na tubu, unafikiri naongea wanaropoka. Arusha inakuja da, Kilimanjaro inakuja da, Manyara inakuja da, Tanga inakuja da, Dodoma, Morogoro, Pwani, huko Lindi ndo bama yangu, Mtwara kuelekea Msumbiji huko, Ruvuma, Iringa, Mbeya, Rukwa, Tabora, Singida, Kigoma. Jamani, mikoa yote ya Tanzania ilizi, kila mtu anayekuja mjini ana nini? Ana ilizi yake. Maana yake mkoa huu ni mzito, kila around about ina vitu. Wewe utawezaje kusurvive sasa ukiwa mwepesi? Kila ofisi unayoingia kila mmoja akajitengeneza. Hata sisi wahubiri, mtu anataka ashaini yeye, kishaini ukiibuka hivyo anakuzima. Wewe hujawahi kuona mtu anakuja vizuri cha alafu ndio umezima hivyo, unyanyuki tena. Protection. Una kinga, una kinga. Mji una mambo huu. Huu mji una mambo. Kila mmoja anavutia biashara kwake. Kila mmoja anavuta biashara, navuta biashara kwenye duka langu, navuta biashara, navuta. Na sasa wewe ndio maana unakaa asubuhi mpaka jioni hakuna wateja. Unakaa asubuhi mpaka jioni kwa sababu una kinga. Nani aje kwako? Tarehe 1 mwezi wa 10 mimi lazima nifanye balaa zito kabisa. Na muandae nguo nyeusi. Kinga, usije na nguo yako nyekundu.